Glory belongs to you. All the power belongs to you, God.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi nami napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo ameyafanya. Kuna mahali ambapo huwa mara nyingi napita napoelekea kazini, kuna mama mmoja nilikuwa namkuta anakaa nje, ni mjamzito, lakini nilikuwa kila nikimwangalia nasikia kumuombea, yani kwamba nimfuate nimuombee, lakini sasa sijazoea ule mtaa, sijazoea wale watu, nasema naendaje pale? Lakini siku moja nimekaa kama wiki moja imepita, yule mama akawa amekuja kazini ambapo nafanyia kazi, alikuwa amekuja kuangalia wingi wa damu. Alipofika tu nikasema ehe, yule mama kaja mwenyewe leo hapa hapa. Kwa hiyo alipofika, wakati nataka kumhudumia kumpima, akaniuliza swali, akaniambia hivi, daktari, inawezekana mtu kupitisha miezi kabisa kwa ajili ya kujifungua ukapita miezi? Nikamwangalia, sikumjibu, nikamwambia kwamba unaamini kwenye maombi na unaamini katika Yesu? Akasema ninaamini. Nikamwambia kupitisha sio vizuri, japo wakati mwingine inawezekana, lakini sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa nimemshika mikono, nikafunga mlango, nikamshika mikono, nikatamka maneno, nikasema kwamba wewe Bwana uletaye wana karibu na kuzaliwa na usizalishe. Nikamtamka hilo neno na nikakemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna kitu nilikuwa naona kwenye ulimwengu wa roho kwamba yule mama kama kuna roho ya mauti kwake na kwa yule mtoto ambaye yuko tumboni. Basi nilipomaliza yale maombi nikamhudumia, akawa ameondoka. Nikawa nikipita pale simuoni yule mama tena. Nikasema yule mama yuko wapi? Niliporudi kutoka safari nikakutana na yule mama tena nyumbani kwake. Akawa ameniambia kitu kimoja ambacho ndo nashuhudia hapa sasa. Akawa ameniambia kwamba siku ile ulipoomba tu, siku ya pili yake nilisikia uchungu na nikaenda kujifungua. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu hiyo, lakini pia kwa ajili ya Alhamisi iliyopita juzi, kuna rafiki yangu yuko Dodoma alinipigia simu usiku, analia sana, anasema tumbo linaniuma sana, analia. Nikasema hii ni serious. Nikataka nimwambie tu pole, Mungu akuponye, lakini ndani nikasikia breathing anointing. Hallelujah. Nikasema breathe anointing. Nikamwambia ngoja nikuombee. Nikamwombea kwa jina la Yesu, alafu nikapuliza. Hallelujah. Siku ya pili yake asubuhi ananitumia message, ananiambia muda ule uliponiombea, muda ule ule maumivu yalikata. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kuna mwanamke mwingine kwenye nyumba hiyo ambayo amepanga alipata tatizo hilo hilo usiku huo, yeye alipofunguliwa na yule mwanamke akapata tatizo hilo hilo. Akasema nikaenda kumchoma diclofenac, haikusaidia. Nikamwombea naye akalala vizuri. Kwa hiyo akasema kwamba ule upako ulioachilia ukawa umeniambukiza. Nikamwombea mtu mwingine, nikasema breathe anointing. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mountain Top Anointing ilikuwa ni nilikuwa nimeenda sehemu kula ambapo nakula nikiwa kazini. Tumekaa watu wengi, lakini kuna dada mmoja alipofika pale akaniangalia akasema, yani huyu ni mtu wa bungeni bungeni, hivi mnamuonaje huyu? Sasa pale watu ni wengi, lakini kwa nini anione mimi? Nikasema Mountain Top Anointing. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Wherever you are hearing this voice, receive your miracle in the name of Jesus Christ. Receive your miracle in the mighty name of Jesus Christ. In the